For the only professor on Churchill Show. Give it up for one and only Professor Hamo.
Oh, yes. Ah, yes.
Professor.
Oh, yes. Ah, yes. Oh, yes.
All right.
Oh, yes. Nzuri sana. Oh. Oh, yes. Ah. Oh, yes. Oh, yes. Wow. Wow. Oh, yes. Haki nimewamiss. Deeply. That is why I came up with a new way of not missing you quite so much. Hapa niko na toothpick, my dear. Sina namba yako. Kwa hivyo wakati unasema sikudugii, jidugie na hiyo. Saidia wengine, saidia wengine, saidia wengine, saidia. Ndio maana nasema njooni nyote mliolemewa na mizigo, nanyi mtarudi nazo, kwa sababu hata sisi tuna mizigo ya kubeba. Kwa nini tubebe zenu? Ndio. Laura amefanyiwa hapa interview na umenifurahisha. You came from America. Kirudi huko, ambia those people waache kujishasha ati, oh, their president is black, oh, their president. Now, if Obama is black, what is the color of Salva Kiir of Southern Sudan? You see indigo. Ni indigo. No, I'm just asking. Video. We're just asking. Put things in order. Ni kama hawa watu wanatuambia we are fighting corruption. Let me tell them to their faces, we are not fighting corruption. What we are doing is we are being seen as if we are fighting corruption. Corruption is here. Now, the only way we can do, nimeandika kitabu, How to Deal with Corruption, Make It Formal. Tukue na ofisi ya hongo ambayo, unaona, tukue na ofisi ya hongo, hiyo iko chapter 44. Tuwe na ofisi ya hongo. Ukijua ukikuja carnival kujirudishia shukrani, utakutana na mapolisi wa Alco Blue. Unapitia kwanza kwa ofisi ya hongo kabla ukuje, unapewa risiti. Ukifika hapa unajirudishia shukrani bila hofu. Ukitoka ukutane nao wakwambie puliza hapa, unaambia nimelewa lakini niko na risiti. I have a receipt, niko nayo. Shida tu ni ati itabidi uhongane ndio hii risiti ikubaliwe, lakini at least we have done it, imekuwa formal, si ndio? Imekuwa formal. Now leo I want to help ladies. Ladies, najua mnateseka wakati mwingine. Wanaume wote, kuna wengine wameguruka, si ndio? Yani mtu ana shida kelele kelele kelele, na kwa sababu unamheshimu huongei naye, unanyamaza, you humble yourself, anapiga kelele. Ladies, wale wanaotoka Kileleshwa, hii ni mafuta ya ng'ombe. We najua ni wakeno, hii unajua. Ladies, hii ni mafuta ya ng'ombe. Mwanaume akipiga kelele sana, mpatie, umwambie baby, aki mkono yako imekauka, jipake. Akijipaka moyoni unasema nini? Wewe ni ng'ombe. Lakini in a good way, in a polite, in a polite, in a polite way. Unaona? You are doing it politely. Unaifanya politely. Unaona? Na wanaume najua pia hata nyinyi wanaume, hata sisi tunapitia shida kama hizo. Unakuta wakati mwingine you are doing something very serious, kama kuona advertisement kwa TV, very serious business. Unaona? Ama unasoma gazeti ya agro, imeandikwa agro leasing. Unaona wameandika wameshika watu watatu, na unajua hii ni mchezo, ni karata wanatuchezea, ndio, na it is a serious business. Na yeye ako hapo moshene, oh, mambo unajua anakuambia mambo ambayo si ya muhimu. Oh, tujalipa nyumba karibu tufugiwe. Kwani ni wewe peke yako hujafugiwa? Ni wangapi huku wamefugiwa na waongei? Si ati wapenda kuwa hapa. Akiendelea kukupigia kelele, hii ni earbud. Toa, ingiza masikioni. Ooh. You know that feeling. Sasa hiyo mosheni anaendelea nayo, wewe endelea nayo hivyo. Hiyo feeling inaitwa kumtoka. Yaani Wacha mwili ikae hapo, lakini roho na kichwa ziko London. Ziko London. Wewe ni hivi. Kuwa London, kuwa London. Oh. Oh. Eh? Kwa hiyo those are just accessories. Hii maisha, acha niwaambie kazi tunayofanya. Kazi tunayofanya basi. Now, I have found a new word that I'm going to introduce into the English language. Jina hilo ni jina ogoroki. Kugoroka ni nini? Kujifanya umechizi, yani au yuko ni kama, lakini it is part of counter attack techniques. You have a girlfriend amekupigia simu, baby twende walk in town. Mnaingia town, unaona anakupeleka Tom Mboya. Piga hesabu, piga hesabu haraka. Jiulize Tom Mboya kuna nini? Kuna mahali pa kununua nguo za kifahari, very expensive clothes. Kuna mahali pa baga, pesa mingi na ni kitu kidogo. Goroka, goroka, goroka. Mwambie baby twende River Road, twende River Road. Mali 200 tunachezea. Mali nini? 200 ndio tunachezea, si ndio? Kugoroka. Lakini kama unataka kujua ogoroki ya ukweli, unajua ukienda Bongo, nyimbo za Bongo ni nyimbo ambazo zinaimbwa kwa haraka, lakini una understand the emotion behind the song, una understand the lyrics, yani kila kitu una understand. Usije niacha kwa unyonge nikachechemea, kwa utamu wa vinyonge na tonge kanilemea. Usije niacha kwa unyonge nikachechemea, kwa utamu wa vinyonge na tonge ukala kwa mwenda wazimu kaingia usike kitorondo. Oh, kitorondo. Wanitata. Confidence, ndio? Kata kata. Hiyo ni wimbo imeimbwa kwa haraka but you can understand. Kuja Kenya, wimbo it is a very slow song. Niliwaambia mimi wizo, wakasema shizo, wizo, kwani unafanya zizo? Zizo. Okay, huyu anajaribu kusikiza kama ata understand. Mimi mwenyewe naimba na si understand. Wewe uta understand nini? Ah, huyu ata understand nini? Ah. Mungu ni mwema wewe. Oh, God is good. God is good. God, thank you God. Ay, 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 ay. Sika. Njooni nyote mliolemewa na mizigo, nanyi mtarudi nazo, kwa sababu hata sisi tuko na mizigo ya kubeba. Why should we carry yours? Si ndio? Common sense is not common. Usiwahi peleka Mmeru out umnunulie pork. Ataenda kukuchomea picha. Besti yangu tumeenda na yeye tumekula pork, akaenda kwao. Akaanza kuambia mama yake, aje aje aje. Ama ni bwana ni mtu mkarimu. Aki. Huyu ni mtu mkarimu. Yaani ile unajua alinipeleka hapa nini Koinange. Kuingia hapo Koinange tukakula poko. Tukakula poko. Yaani poko tulikula. Sijawahi kukula poko hivyo. Yaani ni poko. Eh? Hujai kula poko. Akaambia mama yake, by the way, hata wasa nikuambie mama. Nataka nitie bidii kwa hii mwezi. Ile pesa ya kwanza napata hivi. Hata sikunji mapema, naenda kwanza nikule poko. Nakula poko, nakula. Ndio sasa nikuje. Na hata naomba mtu yote hata kama wewe ni mbasara. Badala ya kutoka hapo uende ung'ang'ane na sufuria nyumbani, si upite hapo ukule poko. Kula poko. Itakusaidia. Common sense is not. Nataka kusaidia. Kuna wale wazee wanaume wanaenda wakijishocha, bibi yangu ni Wanyeri, lakini sio kama wale Wanyeri. Hata nikienda saa 8 usiku Naingia kwa nyumba yetu, ananifunguliaga mlango, ananipiga hug ya 5 minutes. Acha nikwambie ile kitu hujui, hiyo hug sio hug. Hiyo inaitwa evidence searching techniques. Ni kukunusa, anakuwa akikunusa. Asikie kama unanuka harufu tofauti na ile unakujaga nayo. Na let me assure you, siku ile utakuja ukinuka viudu na umekuja later than 2 and you insist on sleeping in a bed meant for 2. Let me assure you, you are going to wake up with your teeth less than 2. Mababi na masafara wanareactigi vi different. Ukienda Ruda, mtoto akichafuka wanatengeneza slogan. Unasikia that is good. Inakusaidia kugrow. Kuja kwetu. Kwetu ukichafuka kama wewe ni mtoto unakuwa stigmatized. Ukitokea tu hivi unasikia mpaka nikao, huyu ni wa nani sasa hii? Hii ni nini? Huyu ni wa nani? Eh? By the way, hiyo kitu ilini affect, mama mahali huko ilini affect. Ndio nikiwa mdogo nilikuwa naingia bafu, naangalia sabuni naona gharama. So nikaamuaga ndakuwa nikioga tu kwa mpango, naosha uso, naosha tumbo poa, naosha miguu. Na niliendelea hivyo sana until siku moja mother akanipata. Vile naenda kutoka bafu akaniita, "Hama, umeoga?" Nikamwambia, "Eh, mimi nimeoga." Akaniuliza, "Na hiyo ni nini?" Kuna place moja inachomeaga picha. Unaona hapa? Kavumbi kalikuwa kamebaki hapa. Na juu mother vile alikuwa na diligi na sisi kutoa aibu na tabia mbaya. Nikaiangalia nikamwambia, "Si ni birthmark." Akaniuliza, "Kwa miguu yote mbili?" Kwa hiyo ndio joke natafuta nikienda kukula poko. Mungu awabariki sana Nairobi mazee. Big up. Kula.
Show your love to the only professor in comedy. Give it up for one and only Hamo. We'll be right back.
Oh, yes. Oh. Oh. Sawa. Good one. Ah. Oh, yes. Always a pleasure. Oh. DJ Mo amenifunza vitu mbili muhimu. Ukifika wakati wa ndoa, usifuate roho peke yake, angalia pia mfuko. Ukioa Mkenya, hiyo ni marriage. Ukioa mzungu, hiyo ni sponsorship. So naomba nichukue selfie na nyinyi kwa sababu you never know the things you have changed in a week. Mungu ni wa ajabu. Just smile, smile and look up, you know, yes. Iko. Hii sasa nachukua nayo loan. Unajua you never know. You must be very creative. You never know. You never know. Mungu ni wa ajabu. Jipigeni makofi hiyo. Pigeni makofi. You know, tuko kwa season ya mapenzi. This is the season nataka kusaidia wanaume. Well, I know Kenyan men tumekuwa tukiambiwa we are not romantic. You look at your lady and just tell her, "Baby." Leo nasikia poeti. "Baby, if you're not in my life, I will go mental. Among my assets, you are the only central. It doesn't mean that everything else is not essential, but life without you is detrimental. You have eyes so soft like petals. One word for you, fundamental." But ladies, this is the time tunataka tuwafunze kuhusu mapenzi. There are three types of love. One is true love. Hiyo tutaipata biguni, tuache kuitafuta huku duniani. Hiyo tuigoje tu biguni. Hiyo iko wapi? Iko biguni. I'm very sure. Tuache tuigojee huku. Second type of love. Hii inaitwa forced love. You don't have even the time to breathe.
Ako na wewe hapa kwa kule, hapa kwa kule, hapa kwa kule. You cannot even breathe. Unataka kuongea anakwambia baby, baby, oh baby, oh my goodness. Unataka kuomba, oh baby. Hiyo inaitwa forced love. Forced love. Ya mwisho inaitwa physical love. Physical love ni kama hii ambayo huyu alikuja na huyu kufika hapa akarukwa. By sheer chance. Na wewe ni bachelor, unaenda nyumbani, unakaa ukijiuliza nitafanya nini ili niupate ufalme wa mapenzi. Unaanza kutafuta kwa simu, unaona Felicia, umkumbuki hata sura, but unasikia kitu ndani ya roho yako ikikwambia call her, call her. Hiyo kitu inakwambia call her, call her, ukiisikiza unakuwa fisi. Ukimpigia inakuwa ni call, so inakuwa fisi call. Wewe ndio unakuwa fisi, fisi call. Unakuwa fisi amepigia mwingine. Fisi amepigia. But in our lesson today, lesson yetu ni on humility. Humility ni nini? Kujinyenyekeza. Unajua uko na kitu, so you don't need to show that uko nayo. Unaona? But inaonekana vizuri ukienda hapa Coast. Coast zile nyimbo wanaimba, wao hao wao hao wajuaji wa kusema. Wao hao wao hao wanasema yasomana. Goja goja goja, shika. Taarabu bila kiti si taarabu. Nipe kiti. Nipe kiti, ha. Ah. Mwasema ni uzembe. Hii ni swaga tu. Wao hao wao hao wajuaji wa kusema. Wao hao wao hao wanasema yasomana. Ndio maana hawapokei kwa sababu wanalana. Akosae, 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 akosae. Shika. Have you ever asked yourself kwa nini wanaketi chini? Because behind them they have a talent that they know they know they have. Unajua? They don't need to show it all over. Unaona? They don't need to. They don't need to. When you know what you have. Ukijua uko na nini, you don't need to show it. Kuja hapa mlolongo. Kama mtu kamekauka kana kitu hata kidogo, kana kitu, kana. Wakati mbane kweli ngosangane tabia zako. Wakati mbane kweli ngosangane tabia zako. Onakoteka we mwanake we akili ndoko. Kuelewa kuni ukenge nawe mundu wa bata. Nini nawe ndia, wakati mbawe mana. Ukiona we ndia, wakati mbawe mana. Nandina koma, wakati mbabumba. Nandina koma, wakati mbabumba. We! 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 Weza! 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 One, two, come on now! Hey! Hey! Have a lovely go. Mungu ni mwema. Oh! God is good. God is good. God.
But let me tell you this. You see, in this life we live, there are two things involved. It's either you're a man or you're a woman. If you're a woman, you are safe. But if you're a man, there are two things involved. It's either you're a civilian or you're in the military. If you're a civilian, you are safe. If you are in the military, there are two things involved. It's either you are in the office or you are at the war front. If you are in the office, you are safe. If you are at the war front, there are two things involved. It's either you kill somebody or somebody kill you.
You kill somebody, you are safe. If somebody kill you, there are two things involved. It's either you are being buried or your body is used for manure. If you are being buried, you are safe. If your body is being used for manure, there are two things involved. It's either you are used to grow plants, flowers, or you are used for trees. If you are used for flowers, you are safe. If you are used for trees, there are two things involved. It's either you are being used to make paper and tissue paper, or you are being used to make furniture. If you are used for furniture, you are safe. If you are used for tissue paper, there are two things involved. Thank you. It's either you are being used by a man or you are being used by a woman. If you are being used by a man, you are safe. Thank you. But if you are being used by a woman, there are two things involved. It's either she used you from the back or she used you from the front. If you are being used from the back, you are safe. If you are being used from the front, there are two things involved. It's either you contact gonorrhea or you contact HIV. If you contact gonorrhea, you are safe. If you contact HIV, there's only one thing involved. You will die. Thank you. Thank you. AIDS is for real. Let's try and